Noted that the time unaamua ati sasa kutoka saa hii mi nitaanza maombi, nitaomba sana, na unaanza actually, unaanza maombi actually, wewe hukuwa unaomba, hukuwa unafunga, unaanza kuenda fellowships, unaanza kuenda prayer center. Sasa hivi unaamka usiku, unaomba, unaomba, unazama kwa maombi, unaona after that ndio sasa umeanza madoto, ni kama madoto sasa za kunyongwa, umeanza madoto za nini za kukimbizwa, unaanza sijui doto gani, madoto baya, doto baya, unashindwa kwani hata kuomba kwa nini kuomba sasa hata mambo ndio imeharibika. Mi nilikuwa nikifikiri sasa nitapata amani, sasa hakuna amani tena. Kutoka wakati nilizama kwa maombi, kutoka wakati niliongeza time ya maombi, nikaanza kusama na Mungu kwa Roho Mtakatifu. Sasa mambo imeharibika kwa anga ya kiroho. Mimi sasa ni madoto madoto, kunyongwa, kukimbizwa, sijui nini, mambo sijui ni wakati inaharibika. Wacha nikuambie vile kunafanyika kwa anga ya kiroho. Wakati unaanza kuwa serious with God, wakati unaanza sasa maombi ya moto, maombi ya kuzama kwa anga ya kiroho, unazama kwa Roho Mtakatifu. Immediately you do that, what happens in your life ni ati kuna maroho yale yamekuwa yakikusumbua, inakuwa sasa imeamka kwa sababu umeanza kutingiza its foundations za yale maufalme yamekuwa yakikupinga, yale maufalme yamekuwa against your life, against your progress, yale maufalme yaanza kukushika. Ujue huwezi sema ati unaomba against a certain ufalme na hiyo ufalme haitapiga haita hit back, ati itatulia tu hivyo. Iko wakati in the book of Acts 28 3 to 6, wakati Paul walikuwa akiokota kuni, walikuwa wameenda mahali walikuwa na crutch ya meli na wakati na shipwreck, wakati alienda kutafuta tukuni, wakati alitafuta tukuni kuni, wakati aliweka kwa moto, nyoka haikuwa imetokezea, nyoka haikuwa na shida. Wakati aliweka kwa moto na moto ikaanza kuwaka, hivyo ndio wakati huo ndio nyoka ilitokezea. The time you start praying, the time unaanza kutingiza hizo madhabahu ya kishetani ile imekuwa imetulia miaka mingi, baba yako hakuiuliza, mama yako hakuiuliza, wazazi wako hawakuiuliza, hakuna mtu ameiuliza, na wewe umeenda kuitingiza kwa anga ya kiroho. Wakati huo ndio unaanza kuona kwa for sure unakimbizwa kwa hiyo kwa ndoto, unaanza sasa unaanza mpaka kuogopa kuomba. Ukikaacha kuomba hiyo kitu inaisha, hauna shida. Ukiacha kuomba kuna kuwa na amani, hakuna shida, sasa unalala vizuri. But immediately you go back to prayer, immediately you go back to fire fire. Immediately you continue praying. Immediately you start calling upon the name of God. Immediately you start saying you've been given power and authority juu ya maufalme yote ya giza, juu ya ufalme wote wa kishetani. Unaanza kusema I've been given power and authority ya kubomoa, ya kung'oa, ya kupada chochote nita Matthew 18:18, chochote nitafunga hapa duniani kimefungwa mbinguni. Nimepewa nguvu ya kubomoa, ya kung'oa chochote Mungu hajapanda kitang'olewa in the book of Matthew 15 verse 13. Immediately you start praying scriptural prayers. Immediately unaanza kubomoa madhabahu ya kishetani. Immediately you become a threat to the kingdom of Satan, to the authority Satan has had for centuries in your family.
Na wewe umeanza umezaliwa sasa, umeanza kubomoa, umeanza kugonga madhabahu ya kishetani, umeanza kuithreaten ati utang'oka, mtaenda, nimebomoa, nimevuta kazi zote za kishetani, naongea moto juu ya ufalme wote wa giza. I've been given power and authority. I am a chosen generation. Immediately you start doing that. Immediately you start doing that. What happens is that huu ufalme, every altar iko na its watchmen, iko na gatekeepers. Na wewe sasa umekuja unataka kubomoa, unataka kuvuta kazi maufalme ya kishetani. Umeanza sasa kuvuta kazi ma watchmen, the gatekeepers, wale wamekuwa for centuries, wale wamekuwa kwa familia yenu, na wewe sasa unasema you must leave, you must go. Ninainua sasa madhabahu ya Jehova na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani Calvary. Don't think that you have peace after that. Of course, wataanza kukikimbiza, wataanza kuitana, wataanza kusema kuna mtoto amezaliwa. There is a new breed of a lion that has been born in this family. Tu ni lazima sasa utaanza kuona kwa ndoto zako, utaota ukikimbizwa, wanataka kukunyonga, wanataka kukuua. Sasa unaona hata mambo imekuwa baya, mambo imekuwa baya. Watu kwa ukiota, ukilala usiku haulali vizuri, unaanza kuona mambo huko wakati umeanza tu maombi ati sasa hulali sasa maisha unaogopa mpaka kwenda usingizi. Sasa hata unakuta rafiki amekuwa rafiki yako for so long, marafiki wamekuwa marafiki wako, umekuwa na marafiki for so long, they have been your friends, they have been ni wao. Ukiwa na shida umekuwa ukienda kwao kuambia, huyu nisaidieni kuomba, niko na hii shida, niko na hii shida. Unakuta all of a sudden they don't want to talk to you when you start serious prayers. There are some friends immediately you note. Hawajui, haujawaambia mtu kwa sababu mtu asemangi ati naenda prayer center, mi nimeanza kuwa serious na Mungu. Immediately you start being serious with God. There are some friends unaanza kunote kwa anga ya kiroho, kwani huyu amekuwa ni kwani unaanza kujita ndani yako kujiuliza, kwani huyu nimemfanya nini? Kwa nini hataki kuniongelesha? Kwa nini ameonekana ako hostile? Wacha nikwambie, unaomba na yeye, unapigana na yeye kwa anga ya kiroho, na wewe hujui yeye ni adui, ni yeye umekuwa ukiambia siri zako, na sasa kwa sababu umeingia kwa maombi, unapinga mtu hujui, unapiga madhabahu, kumbe unapiga madhabahu ya your friend. Unaanza kuona all of a sudden kuna msichana alianza kuomba kwa sababu ya familia yao, out of nowhere auntie akampigia simu, akaanza kuuliza, "Hey, uko aje?" Na hajawahi uliza, hajawahi mpigia simu. All of a sudden in a week, wacha nikwambie, alianza maombi hiyo serious, akafunga na akaanza kuombea boma yao kwa sababu familia yao ilikuwa na shida. All of a sudden auntie hajawahi mpigia simu, alisema sijui nimeomba nani simu, nataka kukujulia hali uko aje. Kukaakaa cousin yake, the daughter ya huyu mama ameanza na ya huyu mama ameanza na yeye kumuuliza haya, na mimi imagine hata sijuagi unakaanga wapi, mimi hata nataka kukutafuta nijue unakaanga wapi. Kukaakaa uncle mwingine akaanza kumpigia simu all of a sudden, na before then wakati hakuwa anaomba. Kwa hivyo wakati unaomba na unaona mambo kwanza sasa ndio imeharibika, umeanza there are things that are going to happen, things that are not ordinary. Mambo imeanza kufanyika na haikuwa imefanyika. Ask yourself, why is this happening? Ni kwa sababu kuna madhabahu umeguza, watu hujui ni adui zako, marafiki wako hujui ni adui zako, hauwajui, lakini wakati utaguza madhabahu yako kwa maisha ya madhabahu yao kwa maisha yako, hata huwa hujawahi jua huyu ndiye amekuwa akikukula, huyu ndiye amekuwa adui yako, hujui, lakini immediately ukiguza madhabahu yake atajua, atajua kwa anga ya kiroho, kwa sababu wewe umekuwa innocent. Nakwambia hivi, don't stop, continue.
Wasukume, wakimbize, wakimbize, let them run without stopping. Wakimbize mpaka wakimbize, usiashe ati kwa sababu vita imekuwa kali. Just know if you learn that something has happened, kwa sababu umeanza maombi sasa, ndio vita imekuwa kali sasa, umeanza sijui kupigana na nini, umeanza sasa kunyongwa huku unajongwa before, umeanza kukimbizwa huku unakimbizwa before, watu hawako wanakupigia simu, sasa wameanza kukupigia simu, familia hata hawana namba zako wameanza kuzitafuta. Rafiki yako amekuwa rafiki yako sasa hataki kukuongelesha. Kwa anga ya kiroho uko na vita na yeye, kwa anga ya kiroho mambo yake imeharibika. Don't lose focus, go on, kimbia my dear, kimbia my dear, go on praying, go on praying. Ongeza siku mbili, ongeza, wake up every day before dawn, wake up, pray in the evening, pray during the day, pray at, ongeza momentum, ongeza focus, ongeza, ongezea my dear, don't lose focus. Wakati sasa umewakimbiza, ongeza, ua kila kitu, madhabahu, kila kitu. There comes a time when you hold the bull by the horns. Now hold the bull by the horns. Either they kill you, either they, and I'm telling you, they cannot kill you in Jesus' name. There is nothing they can do to you. They cannot kill you, but you are going to kill, you are going to destroy, you are going, utaharibu madhabahu yao katika jina la Yesu Kristo. Ni lazima yale maroho kutoka kuzimu yamekuwa yakikuua, yamekuwa yakikuibia, yamekuwa yalimaliza mama yenu, yalimaliza baba yenu. Hakuna mtu alifanya kitu, nyanya yako hakufanya kitu, but it is now, it is you. You say they did nothing, but now a new child has been born, a new breed of a lion has been born, a new breed of a child has been born in that family. Yule hajui woga ni nini, amejawa na ujasiri wa Kristo. Mungu, Biblia inasema kuwa we've not been given the spirit of fear, but lakini tumepewa roho ya ujasiri. And now in the mighty name of Jesus, hata ikiwa kutafanyika nini, continue, continue until you finish. And may the Lord give you grace kumalizia vyema, kumalizia salama ukiwa mshindi. Remember, we are more than conquerors in Christ Jesus. And I declare, and I declare in the mighty name of Jesus that you are more than a conqueror in Christ Jesus. In the mighty name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Fight on. Don't give up. In Jesus' name.